Karibuni tena katika chaneli yangu ambayo napenda kuifuatilia sana. Asanteni na washukuru pia kwa support yenu kubwa. Naitwa Abuu King aka Mtu Mbaya. Nakuja na kitu ambacho niliombwa hapa kukifanya. Leo hii nimeona bwana alitekwa hote. Kuna wengine hawajui, wengine wanajua. Sasa wale ambao wasiojua, wengine ambao hawajapata bahati ya kuniomba pia watafaidika kupitia video hii hapa. Hii leo nakuja jinsi ya kuweka password vitu. Hiko ndio kitu ambacho niliombwa, jinsi ya kuweka password vitu vilivyokuwa kwenye kompyuta. Bila kupoteza muda basi, ngoja tufanye. Natafuta kitu ambacho nitakuwa nakianzia kama mfano. Nitachukua hili faili langu hapa, nitaliweka pembeni. Hilo hapo, ili hapa nitaliweka hapa pembeni. Tayari nimeshaliweka hapa pembeni. Hili ndo litakuwa kama mfano leo hii jinsi ya kufanya. Humu ndani lina nyimbo, humu kote kuna nyimbo.
Nasiboi, namshukuru Mungu, leo siku yangu ya kuzaliwa nimeiona, moyo na furaha najipongeza, marafiki na familia, aje hapa mpenzi wangu tucheze pamoja.
Humu nimeweka nyimbo za happy birthday. Nyimbo za happy birthday ndo nimeziweka hapa. Humu hapa nikaweka mabiti, si unaona mwenye. Hapa nimeweka vitu ambavyo unaviplay moja kwa moja havina password. Sasa basi ndo nataka ili faili sasa leo lina password. Nitafanya kitu kimoja hapa. Nitafanya kitu kimoja. Okay, fanya hivi. Kuja hapa, right click ya hapa, right hapo. Yaani kwenye mouse yako upande wa kulia, shuka mpaka hapa sehemu moja imeandikwa add to active, active, add to active, active. Sasa ili neno lipo la kwanza hapa kwenye system hii hapa ya yani sehemu ambayo inaonesha kama nyimbo unataka kufuta, unataka kubadilisha jina, unataka kufanyaje. Mimi kwangu hapa lipo la kwanza kabisa, ili neno linaashiria limeshikwa na wilali. Hapo nadhani unaona, hapa ndo nitakachoanzia. Nitalibonyeza hilo neno. Ukishalibonyeza hilo neno, itakuja system kama hii hapa. Mnaiona hii? Kwa vile mimi leo nataka nionyeshe jinsi ya kuweka password kitu kimoja kimoja, nitaishia kuonesha kitu kimoja kimoja. Inawezekana kuweka hata hard disk nzima au kuweka mafaili mazima, lakini leo hii nitaonesha hiki nusu ya kuweka kila faili password ya mle ndani ya ile faili, password moja moja. Yaani kwa mfano ndio nyimbo inakuwa na password. Kila nyimbo ambayo ipo kwenye hilo faili linakuwa lina password. Hivi sasa nimeshafika hapa, cha kufanya unakuja sehemu moja imeandikwa setting, set password. Mimi nikifika hapa nitabonyeza, itakuja hivi. Ikija hivi ina maana kwamba uweke password ambayo ndo utakuwa unaitumia kufungulia hivyo vitu vyako. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nikija hapo nitaandika Password za hapa ziko tofauti, sijui urudii mara mbili kuhakikisha, sijui mara tatu uthibitishe. Password za hapa baba, kama umejiandikia tu ukaweka, ndio imeenda hiyo. Kwa hiyo mimi nitaandika king, nitaandika king. Nimeweka hapa show password ili tuone wote tunachokiandika, maana nikitoa hapo hapa, nikitoa hiki kialama haitoonesha, haitoonesha. Nikitoa hiki kishow hapa haionyeshi. Kwa hiyo nikiwa naandika hivi itakuwa oneshi. Sasa mimi naweka show, na nikiweka kishow tutakuwa tunaona wote hapa. Nitaandika king, umeona eh? Nimeweka king. Nikishamaliza kuweka king, leo naonesha kwa njia rahisi, nimesema kwa ajili tu ya kuweka kila faili, kila kitu kilichokuwa kwenye hilo faili kwa kuna password, ndio nitakachokifanya leo, shortcut. Mkihitaji niendelee kuonesha somo la password, password, nitaonesha vingi, nitaonesha vingi. Kwa hiyo leo tuendelee na ile zoezi letu jepesi. Kwa hiyo tayari nimeshaandika neno king hapo, ili hapa nimeshaliandika hapa. Cha msingi cha kufanya naingia hapa okay. Nikishabonyeza hapa tu kazi imeisha. Nabonyeza okay, unakuja unamalizia tu okay tena ya hapa hii. Nimeshasema password yako unaingiza mara moja pale, sijui urudie mara tatu kuthibitisha ikae kichwani, hiyo hamna. Ukiweka mara moja umeweka mara moja, kwa hiyo unatakiwa uwe na kumbukumbu. Kwa hiyo tayari nimeshaweka pale, nakuja hapa okay. Tutasubiri na malizia kujiload, na tunaona kabisa baada ya kubonyeza ile okay zinaendelea kujiload hapa. Kuna faili imejileta hapa pembeni, hii hapa imejikopi kama hii hapa ya juu ambayo nilichukua kwa ajili ya mfano. Sasa kwa vile imejikopi, na maana kwamba vilivyokuwa humu kwenye faili yangu ya kwanza ile vitakuwa vipo na huku, ila tusema tu zimejiweka kwenye system ya WinRAR. Kwa hiyo tunaiangalia faili ambayo imejitoa kopi hapa, tunaona vitu vyote vilivyokuwa kule na humu vipo. Unaona vitu vyote vilivyokuwa kule na humu vipo. Basi kama vimejitoa kopi, tunafuta hii ya juu hapa, kwa sababu hii nahisi tayari tumeshamaliza kazi yake. Ile tumeitoa, sasa tumebakiwa nayo hii hapa. Hii sasa, hii sasa ndo itakuwa somo lingine. Sasa tutakuja hapa, tunaifungua hiyo faili, tunavikuta vile vitu ambavyo tulikuwa tumeviona kule. Nitaenda kubonyeza nyimbo ile ile nilikabonyeza hii. Sasa muona inadai password. Tunafanyaje? Tujaribu kuingiza tofauti na neno letu kiking, tuweke 1 2 3 4. Tunajaribu kuweka tofauti na ile ambayo tuliweka pale, haitokubali, imekataa. Tunaweka Salma, imekataa. Zainabu inakataa. Mona tumeshajaribu, ina maana kwamba hapa hauwezi kufungua mpaka uwe na password sahihi. Mona, na hiyo sio kwa hiyo nyimbo tunalobonyeza hapo, ni kwa kila kitu kilichokuwa kwenye faili hili. Basi tutabonyeza neno king, tukubali, tuone.
nayo itakubali. Tubonyeze okay, tuangalie ni kweli. Okay, mbona imekubali, ni kweli. Kumbe ukitia password sahihi inakubali.
Boy, namshukuru Mungu leo siku yangu ya kuzaliwa nimeiona, moyo na furaha najipongeza, marafiki na familia, aje hapa mpenzi wangu tucheze pamoja,
Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa hapa ukibonyeza ina password. Kila kitu utakapobonyeza hapa kitakuwa kuna password pia. Takuja huku, tajaribu kuuliza za huku nje, tutakuta na password. Kuna password pia. Kila kitu kilichokuwa humu kuna password. Ndio maana nakwambia unaweza ukaifunga hard disk nzima.
waje hapa rafiki zangu tucheze pamoja,
Inawezekana. Sasa
furaha tuimbe pamoja, waje hapa na ndugu zangu tucheze pamoja.
nitatia password yangu tena huku. Nadhani mmeona kila kitu ambacho nakiplay hapa lazima nitie password. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Nashukuru sana kwa kuendelea kuangalia video zangu. Kama unaelewa sana, unaweza kukaa tu ukaangalia mzee kwa ajili ya kunisupport mzee. Wale wasioelewa hii faidikani nayo pia. Naitwa Abuu King aka Mtu Mbaya.